Utawauliza Yanga kwa sasa hivi kwamba siri yao kubwa ni ipi ambayo inawafanya kuweza kupata matokeo ya ushindi, watakwambia hakuna siri yoyote zaidi ya wachezaji tu wameamua kuweza kujituma na kuweza kufuata maelekezo ya kocha, kile ambacho anakielekeza kwenye mazoezi ndicho ambacho watakujibu, au hayo ndio majibu ambayo utayapokea kutoka kwa Yanga. Haji Sunday Manara ni afisa habari pia wa Yanga, amezungumza kuhusiana na matokeo ya ushindi ambao pia wameendelea kuweza kuyapata na kile ambacho pia watu wengi wanajiuliza, lakini pia unafahamu zile tambo za Haji Sunday Manara wakati wote. Kuna mdau mmoja anasema kwamba zamani alikuwa haiogopi Simba, ila alikuwa anaogopa kwamba Simba ikishinda Haji atakuja kuzungumza kitu gani. Ni mdau mmoja hivi, wakati napita pita huko kwenye mitandao ya kijamii nilikutana na comment yake akisema hivyo. Sasa hivi yuko upande wa pili. Sasa anasema anafurahia zaidi kwa sababu kila Yanga ikipata ushindi lazima kuna kitu kitazungumzwa na kitawakera tu upande wa pili ambako ni Simba kule. Kwa hiyo sasa hivi mambo yamegeuka. Kwa kifupi ni kwamba anafurahia. Sasa ili kuendelea kuweza kufurahia pia taarifa mbalimbali na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako pia au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu au wote tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Sawa, Haji Manara ni kati ya watu ambao wana kera hasa upande wa mashabiki wa pili sasa hivi. Yani wakimsikia Haji wanatamani hata kujificha kwa sababu wanajua kazi yake. Wakati napita pita nimekutana na kitu ambacho anakizungumza kuhusiana na kikosi cha Yanga, lakini pia akitamba kwamba kwa msimu huu waseme wao wenyewe kwamba wanataka Yanga ichukulie ubingwa ikiwa wapi au itoe ubingwa kwenye uwanja gani. Ni kama wanawapa tahadhari hivi wapinzani wao au washindani wengine ambao watakutana na kikosi hicho cha Yanga. Haji Sunday Manara, hebu msikilize hapa.
Watu wenye Africans tumeenjoy kuishi hapa katika siku mbili hizi, lakini tunawaahidi wana Yanga, achana enjoyment ya Mwanza, tunakwenda kuwakabili Mbeya City. Wanasema hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Mechi ijayo ni tarehe 5 versus Mbeya City. Tunakwenda kukandamizia pale pale, tunatakiwa tuongoze kwa points nyingi zaidi. Our target ikifika May Day, bodi ya ligi na TFF wamwandikie Senzo Mbatha Mazingiza kombe tutakwenda kukabidhiwa wapi, ndicho tulichokusudia na insha Allah itakuwa. Yes, naitwa Haji Manara El Bughati from Mwanza.
Umesikia tambo za Haji, miongoni mwa wasemaji ambao wana ushawishi sana pia, na miongoni mwa watu ambao sasa hivi wale waliokuwaga wakikereka akiwa Simba sasa hivi wanafurahia kwa sababu yupo Yanga anawakera upande wa pili ambako ni Simba kwenye kile ambacho amekuwa kikizungumza. Na hapo alikuwa akijaribu kuweza kuelezea au kuwauliza kwamba wanataka Yanga msimu huu ichukulie ubingwa ikiwa wapi, kwa sababu miongoni mwa malengo ambayo wamejiwekea ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021 2022. Iko wazi Yanga kwa sasa hivi wanafanya vizuri, ni miongoni mwa timu ambayo inaonyesha ushindani wa hali ya juu na kuna kila sababu ya timu nyingine ambazo zinakutana na Yanga kuweza kujiandaa vyema kwa sababu ya kiwango bora ambacho wako nacho Yanga kwa hivi sasa. Wananchi mnaweza kusema pia nyie mnataka ubingwa muuchukulie wapi, lakini kwa mwenendo wa kikosi mnavyo uona vipi, kweli mnaelekea kwenye ubingwa au ni hizi tia maji tia maji hizi? Samahani lakini wanajangwani bwana. Karibu sana uache maoni yako na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Hii mimi ni kazi yangu, nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
City ya tarehe 5 mwezi unaokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nam, huyo ni Hassan Bumbuli, tumemsikia kwa uzuri kweli kweli baada ya kutinga hatua ya 16 bora kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC. Anuari, nikianza kwako, mchezo umeutazama, pengine kipi ambacho umekiona cha tofauti zaidi katika jicho lako kwa namna mchezo ulivyoutazama kwa timu zote mbili?
Cha tofauti ni uwezo mzuri wa Mayele kuweza kufunga.
Ndio. Ndio.
Jamani pocha, wala no doubt jamani mfungaji. Na Yanga nadhani katika usajili bora katika misimu hii ya karibuni mitatu minne, Fiston Mayele mpaka sasa unaweza kumweka katika kundi la, kwa sababu alikuwa Makambo, alipoondoka kukawa kuna mshike mshike mwingi, lakini Mayele amekuja kusuuza na kufanya ile kazi ambayo striker yoyote anatakiwa kuifanya.
Ya kuja hapa washambuliaji, ndio.
Lakini game kwa ujumla sijaona Yanga iko katika ubora mzuri. Walikuwa sawa wana process mpira, square pass nyingi, walikuwa wako slow, hasa when transition Morocco hakuwa katika ubora kidogo. Faridi unamuona ana fight, lakini wachezaji wengi leo sidhani kama, nadhani ile saikolojia ya mechi kwamba tunacheza na Mbao labda ilikuwa imewafanya wawe down, lakini wamekutana surprise pia ambao wamecheza vizuri sana, walikuwa wanakaba chini, wanakaba juu, pia hata eneo lao la ushambuliaji limetengeneza nafasi, kuna some chance free header kipindi cha kwanza ile. Kuna nafasi nyingine ambayo ilikuwa si nafasi pase, lakini Msheri anataka kuwazawadia goli, vitu kama hivyo ambavyo hutegemei kuviona kama ambao wangeweza kuwapa pressure ile Yanga. Lakini kuna dogo mmoja anacheza, anavaa jezi namba 10, anatumia mguu wa kushoto.
Nasri Aziz Bitebo.
Leo alikuwa na mchezo mzuri na nadhani inaweza ikawa ni tiketi kuelekea somewhere kutoka pale alipo.
Naam, Magile, tuanze kwanza na Mbao FC. Pengine package yao ilikuwaje katika mchezo wa leo kwa namna ulivyotazama?
Ya, nafikiri ni ndio maana wanacheza championship. Nafikiri kwenda mbele ukiacha tu Bitebo hakuwa na mtu mwingine tena mwenye hatari sana kivile, wengine walikuwa ni kawaida sana kiasi kwamba labda Diki na Bakari. Nafikiri ni aina ya safu ya ushambuliaji ambayo hata Nabi angeamua kumchezesha Baka pamoja na Shaibu, siamini kama angekuwa na shida sana ya, kwa sababu Bakari jinsi kuna muda alivyokuwa na waendo wale washambuliaji wa Mbao, ilikuwa tu easy, rahisi sana kwake.
Okay.
Ya, rahisi sana kwake. Of course unampa credit pia kwa sababu ya uwezo wake. Baada ya hapo Mbao kuna wachezaji tu moja moja, labda Shafi fullback wa kushoto, alifanya kazi nzuri dhidi ya Morocco. Kwenye midfield Ruben Aloisi kiasi fulani hivi ulikuwa unamuona physically alikuwa anafika, especially kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili aliulizwa maswali magumu sana. Kipindi cha kwanza angalau alikuwa kidogo anawapa kazi sana, hasa.